Wakina Chirwa, wakina Kevin Patrick Yondani, wakina Saido, wakina Miquissone, wakina Tadeo Lwanga. Zote hizi ni tetesi ambazo watu wanataka kufahamu ukweli wake ukoje. Jose Luis Miquissone ni mchezaji mzuri ambaye kila klabu inatamani kuwa naye, kila mtu anatamani kuwa na Jose Luis Miquissone, hata sisi wenyewe klabu ya Ken Gold tunatamani kuwa na Jose Luis Miquissone. Sasa kuzungumza naye sisi pia tulimtafuta Jose Luis Miquissone na vilabu vingine, sio sisi tu, vilabu vingine vingi vya Tanzania pia vimemtafuta. Kwa hiyo tunachomshukuru kwamba huenda mambo yakiwa mazuri basi mtasikia kwamba Jose Luis Miquissone yupo katika kikosi chetu ya Ken Gold. Sasa hivi klabu ya Ken Gold imeamua kufanya vitu vya maana kabisa ili kuweza kusajili na kusalia kwenye ligi, kwa sababu nafasi tuliyokuwepo sio nafasi salama. Nafasi ni mbaya sana, nafasi ya 16, michezo 16, una alama 6. Kwa hiyo kwenye mapambano ya kusalia kwenye ligi ukiwa na alama 6 kwenye duru la kwanza, duru la pili unatakiwa usipoteze mchezo hata mmoja, kwa sababu wachezaji ambao tumewaacha tunatarajia kuacha wachezaji 11 au 12 katika hili dirisha dogo. Tumeshaacha wachezaji 8, wengine muda sio mrefu utaona thank you zinakuja. Kwa hiyo ukiangalia tunaacha wachezaji 11, mwalimu alikuwa anahitaji watu 11. Kwa hiyo sisi kama management tunaweza tukaongeza watu zaidi ya hapo. Kuna timu zingine zamani huko walikuwa wanapitisha bakuli la mchango katika vipindi vigumu vya mpira, na kuelezea hapa ni vipindi vigumu vya mpira, walikuwa wanapitisha bakuli kwenye mechi, wanapitisha bakuli mitaani ili wachangishiwe michango timu isurvive. Lakini klabu ya Ken Gold tumepitia mapito ya matokeo. Kuna vilabu vilikuwa vinashindia miogo nyuma huko, mwisho wa siku wakafanikiwa, saizi wanapanda ndege, wanaendelea na maisha yao. Kuna
Timu gani hizo ambazo zilikuwa miogo? Unaweza ukazitaja pia kwa majina.
Zamani, yani zamani nasema hivyo.
Ndio, yani kipindi hiko pia unaweza ukazitaja kwa majina ili tufahamu. Binafsi sizifahamu.
Zamani kwa kunashindia miogo, timu zilikuwa tia maji tia maji. Kama watavuka stage hii, maana yake alama zitaongezeka kwa Tanzania. Kwa hiyo kama zikaongezeka kwa Tanzania, maana yake tutaongeza timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao. Na msimu ujao malengo ya klabu ya Ken Gold maana yake tuwepo kwenye kombe la klabu bingwa ama kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaombea heri wote hawa, Yanga, Simba. Sisi tunaombea heri.
Oh, in! Wow.